Hello, mambo vipi? Naitwa Larry aka Bro Snitch. Wakishuamini ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko na moja kati ya makomedian wakubwa wa hapa nyumbani ambao wanafanya vizuri. Ngoja tupige naye story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kutokana na upepo wa nyumbani. Ngoja tu tumsikie afu mengine yanafuata. Brother, mambo vipi?
Shwari kaka.
Inakuaje?
Yente.
Kifaru mmoja kati ya makomedian wa nyumbani hapa ambao wanafanya vizuri, nini ambacho unaona labda kitakuja kufelisha?
Kitu ambacho kitanifelisha sana hapa ni hao wasanii hapa wakifeli, ila namshukuru Mungu siwezi nikafeli tena kwa sababu ya hilo, kwa sababu tayari nishahamishia state, sitegemei hapa.
Ndio.
Kwa nipo nchi zote yani kwa sasa hivi. Kuna bakia tu muaminie mpaka Kiingereza na kipiga.
Ndio.
Yapo.
Na hii inakuwa inategemeana na nini? Kwa nini uliamua kuingia kwenye state zingine, labda ukaacha na hapa nyumbani pia ukaongeza, yani tuseme kuongeza state zingine ukichanga na ya hapa nyumbani?
Niliona hapa nikitegemea sana hapa nitafeli kiasilimia kikubwa sana, kwa sababu wasanii wa hapa sometimes wanafeli kupitiliza mpaka sisi ambao tunawakopi tunakuwa tunakaa hivi tunasubiria wafanye kitu.
Ndio.
Sasa ile kitu inakuwa inaturudisha nyuma, unaona. Na kuna kuwa nyimbo ambazo zinafanya wasanii wa Dar es Salaam kama Diamond, kama kina Alikiba, kina nani, wanafanya ngoma nzuri, sisi kufanya remix kama hizi zetu na hapa hapa hivyo wakapokea. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nimeona mpaka nihame huko juu kwanza, niingie kwenye state za juu.
Ndio.
Hali kama hiyo.
Oh.
Hapa kukiwa hit song nafanya.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Unazingatia nini labda kuchagua ngoma ambayo unatakiwa kuja kuiweka kwenye comedy?
Mimi kitu ambacho nazingatiaga sana ngoma ikiwa on trend. Ikiwa imetoka hiyo mimi naifanya. Kwa sababu nikifanya ngoma ambayo haijatoka baadaye itakuja kunipatia kama vile nimefanya kitu changu.
Ndio.
Alafu haitoenda kama jinsi ambavyo mimi naonaga kitu ambacho nimekifanya ambacho kimeenda.
Ndio.
Yeah.
Hivi ushawahi kufanya kazi, labda kazi zako tu za binafsi, hapana hizi za kwamba ukopi mtu na vitu kama hivyo?
Kabla sijapata hii idea nilikuwa nafanya kazi zangu, lakini si kufanyaga mbili. Nilifanyaga kazi moja tena nilifanya kwa hasira.
Ndio.
Kuna mtu alinikera, alitutapeli kwenye kazi zetu hizi za uigizo. Tulikuwa tunaigiza hapo New Comedy hapo.
Ndio.
Sasa ukawa utapeli fulani ulipitika pale. Sasa ndo nikatoa ngoma ya hasira Gang Effort, haikupostiwaga mtandao lakini iliendaga hit song wetu. Yeah.
Vizuri sana. Na wewe ni moja kati ya makomedian wa hapa nyumbani. Kuna moja kati ya makomedian pia wa hapa nyumbani wamesema kwamba wewe unajiita captain na ni kwamba unakopi kitu cha mtu, ni kwamba ufanye kitu ambacho labda sio cha kukopi ili uje uapprove watu kwamba una kipaji kikubwa, sio kama vile ukikopi afu unajiita captain.
Hivyo bado hawajasema.
Ndio.
Kwa sababu bado watasema.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo bado naviandaa vitasababisha mpaka waseme kweli mimi nazidi kukopi.
Ndio.
Vitawachanganya vichwa sana. Hivi comedian nani ambao unamuonaga hapa kambini ambaye tunaweza tukasema kwamba mpaka aje aniambie kauli kama hiyo kwamba mimi nakopi kazi za watu sijui nini? Nani ambao unamuona kwamba anaweza kaongea hivyo na watu wakamuelewa?
Ni wengi wanaweza kaongea, unajua mtu hazuiliwi kuongea, mtu anaweza kaongea, lakini kile ambacho labda wewe unaamini ndio kinaweza kumfanya yeye ajue kwamba wewe unafanya nini.
Unajua kwanza namba moja hapo nitakwambia, hauwezi ukawa unakopi kitu bila kutumia akili.
Ndio.
Kwanza akili hapo ndio inatumika, afu kitu ndio kikae.
Ndio.
Ndio ukija ukiangalia, mimi sio eti nafanya vitu kama vile kutegemea, eti nategemea hiki ndio maana mpaka mimi naitwa comedian, hapana. Dejuru ni ngoma ya majonzi sana.
Ndio.
Iliumiza sana, nilienda sana kwa kuumiza kila mtu ambaye alikuwa anasikia.
Ndio.
Dejuru ilikuwa ipigwi sijui kama vile unavyosikia eti Dejuru ni EKOBWA MABWE, hapana. Ama Dejuru ni DK, ile ilikuwa inachukuliwa ni ngoma kabisa ya heshima. Lakini sisi tulivyokuja kuigeuza si ilikuwa kituko.
Ndio.
Watu wanacheka. Kwa ngoma ya majonzi iweje tena ichekeshe?
Ndio.
Kwa sisi tumegeuza ikachekesha. Kwa sisi ni makomedi tunachekesha.
Ndio.
Na tunafanya sio vitu eti kisa tunategemea wanakopi na kupesi eti ndio maana wanaitwa na wanaweza kuchekesha, hapana. Mpaka nichekeshe, nimetoa kitu kinachomliza mtu kinafikia kumchekesha mtu.
Ndio.
Ya, kwa ndio maana mimi najitaka captain kwa sababu ninajua kitu gani nakitumikisha, akili nyingi zinatumika.
Ndio.
Ya.
Mmoja kati ya vijana ambao labda mlikuwa nao kundi yenu, alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao tunamuita Clema, watu wanamzoea kama Damari.
Yeah.
Siku za nyuma alisikika kwamba kuacha muziki, na hii labda ilitokana na nini kwa upande wenu?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba yule jamaa hajaacha muziki mpaka amestop.
Ndio.
Unajua tena matatizo ya familia akiwa mengi lazima utasikiliza kwanza familia kipi inataka.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa anasikiliza familia kipi inataka.
Ndio.
Lakini mambo akiwa poa mtamuona tena amerudi kwa Nyaturu.
Ndio.
Yeah.
Na labda familia ilikuwa inahitaji nini kutoka kwenu?
Familia mimi sijui kama natakaga nini kwa sababu mpaka sasa hivi naulizaga natakaga nini na waniambiaje.
Ndio.
Ya wao wananiambiaga tu hawataki, hawataki basi.
Ndio.
Yeah.
Au labda ule muonekano wa kuwa kufanya kama wa kike wa kike ndio ilikuwa sababu ama vipi?
Na hisi so hivyo.
Kuna sababu zingine tu zao za kifamilia zilizosababisha, kwa sababu Yesu wa kwanza kufanya vile.
Ndio.
Wapo wengi na wapo wengi ambao wanatamanigi wachukue nafasi yake mpaka sasa hivi waga sipendi, nasemaga yeye ndo mwenye kitu chake na akisongesha kimfikishe mbali.
Ndio.
Yeah.
Alisikika kuwa kwenye Mighty Music, ile labda ilitokana na nini? Na ilikuwa ni kwamba kule ana mkataba ama vipi kwa upande wenu?
Mighty Music so eti ni kundi ambayo tayari ipo, ambayo ni kundi ambayo inaandaliwa, itakuwepo siku zijazo Mungu akisaidia, na haijakuwepo ila kiimani yake itakuwepo.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini labda wewe tupe kidogo ya hii Mighty Music inakuwaje kwaje ili watu waelewe.
Mimi Mighty Music alianzaga kuisema 2020 ndo alianzaga kusema kundi ya Mighty Music. Sijawaza yani hata kutumika vya Wanyaturu.
Ndio.
Akaanza kuitapa hiyo kundi. Lakini mpaka hata na mimi sasa hivi sionagi. Kwa hiyo ana plani zake, ndio maana nimesema itakuaga kwa sababu anayejua michongo yake mizima ni yeye.
Ndio.
Yep.
Wanyaturu kwaya wako kimya kidogo, nini shida labda? Maana siku za nyuma kidogo nyie ndio mlikuwa mnatutoa kimasomaso nini, mnasema mnatupushi, tunaona mziki wa hapa labda au kazi za hapa zinaenda, lakini tena mkaja kuwa kimya, shida nini?
Ukifuatilia sana mziki wa hapa umeenda vibaya kwa sababu watu waliogopa, watu walitetereshwa na kitu kimoja. Na unajua kuna kitu kimoja afu baada ya kitu kile kimoja kilichopita kunatakiwa kuja cha pili.
Ndio.
Sasa kilivyokuja cha pili akijawa na upepo kama kile cha kwanza. Kwa hiyo watu waliteteleka na upepo wa mmoja dogo ambaye alifanya kazi hapa Ufounder.
Ndio.
Watu waliteteleka sana pale wakakosa raha na wengine wakafikia hatua za kukata tamaa. Wakaona hiki ninachokifanya kumbe kiendani na mziki. Kumbe sanaa ni Kiswahili, wengine walisema hivyo, wengine wakasema udogo ametuharibia mziki wa kambini, wengine wakasema, kila mtu alisema kwake. Kwa hiyo mimi nasema tu kukata tamaa imewajaa sana. Wachache sana wamebaki tamaa ipo. So unaona hata wasanii wamepungua. Watoto wote ambao waliacha shule sasa hivi wamerudi shule.
Ndio.
Ila tena utashangaa wameanza rudi wafanye muziki kwa na founder amefanya, lakini sijaona mpaka sasa hivi, yani na imani walikata tamaa.
Ndio.
Hali kama hiyo wamekata tamaa. Yani wakijigundua kama wamekata tamaa watarudia.
Ndio.
Yeah.
Kuna moja kati ya ngoma zenu ambazo tumeona imepromotiwa sana, labda tutegemee lini na vitu kama hivyo, ngoma ya Selemani.
Selemani kweli imepromotiwa sana mpaka sasa hivi nakwambia ni kero kwenye WhatsApp yangu.
Ndio.
Ya watu wanaiomba, yani na SMS kama sijui 600 zimefika sasa hivi. Kwa sababu mimi nikijua nimemkwaza mtu waga sijibia SMS zaidi sana kwenye kiupande wa kazi hivi. Mtu akiwa anahitaji kazi afu akiwa anatuma zile SMS, vipi mbona mnaalisha kazi? Waga sijibu. Sasa hivi zishafika 600 SMS tu, new SMS, new message yani.
Ndio.
Ya kwa hiyo hali kama hiyo mimi naweza nikasema Selemani soon Jumamosi nina uhakika itapanda.
Ndio. Labda hii ngoma inafanywa na director nani labda kwa upande wenu?
Hapo director mimi sijatangaza, bali nilisema director atatangazwa siku ya location hiyo ambapo tutakuwa siku ya 4.
Ndio.
Ndio director atajulikana na director ataongea mwenyewe kwamba mimi ndo nimefanya hii kazi na sasa hivi mimi ndo shooter wa Wanyaturu.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo tulivizoea nyie mlikuwa na shuta wenu ambao kidogo mlikuwa na mkataba naye kwa hapo nyuma mlituambia kitu kama hicho, lakini kwa nini kunakuwa na mabadiliko?
Unajua ukijichanganya lazima watu wakutupe.
Ndio.
Lakini ukiishi bila kujichanganya hapo kazi itaenda. Sasa tulikuwa naye alijichanganya. Kwa hiyo hatuna feelings naye.
Ndio.
Yupo kivyake na sisi tupo kivyetu.
Ndio.
Yeah.
Labda alijichanganya kwa lipi, labda mtu anaweza kataka kujua, maana unajua kazi zina mambo mengi.
Ndio maana mimi niliongea kwamba siwezi nikaongea, tutaongea tu, lakini siwezi nikaongea kwa sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Kwa labda kwa upande wenu mkataba umeisha au amewekwa pending kidogo?
Mkataba hujaisha, kwanza sio wenyewe tunamdai, mkataba hujaisha, ila kuna vitu atatakiwa vilipe, na ndio maana nimesema kwamba siku ya 4 tutaweka wazi na director wetu ambaye tutakuwa naye pia tutamweka wazi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ni kipi ambacho labda mnazingatia kwa upande wenu kuingia mkataba na mtu labda?
Kuingia mkataba na mtu kama aje?
La, kama director vile na vitu kama hivyo.
Ya mkataba na mtu tutaingia, lakini hatutaki kuingia tena kwenye mkataba kwa sababu tunataka tu tunachukua director tutakayependa kazi yake ndio tutakuwa tunamchukua. Yeah.
Vizuri sana. Na moja kati ya madirector ambao mlikuwa nao ni Dogo Side Pro. Hapa nyuma alisikika kuanzisha lebo yake, na labda hii ndio sababu ya nyie Wanyaturu kukorofishana naye au vipi?
Hiyo sio sababu, kwa sababu hata ile logo ya kwanza, ile lebo ya kwanza ambayo alikuwemo hatujamtuma sisi, alijituma mwenyewe na mpaka yeye amefungua ya kwake ni ya kwake, hatujamtuma sisi.
Ndio.
Kwa hiyo yale ni mipango ya kujituma, anajituma na ile ndio tunataka, lakini kuna mambo mengi tu hapo nyuma hapo ya pazia yatafunguliwa hiyo siku ya 4 Alhamisi.
Ndio. Ndio.
Yep.
Alikwaza nini au alichelewesha video na vitu kama hivyo, labda watu wanataka kujua kupitia kamera za Sadi TV online yao.
Sasa shida hapo nataka kunifungua kama gazeti sasa. Mimi hapo nimeweka block hapo. Hiyo Alhamisi ndo naweka ukweli yani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda hii Alhamisi kunakuwa na ngoma gani ambayo tunaenda kuifanya?
Kule tunashuti Selemani, tunashuti na Komba Mabwe.
Ndio.
Ya ngoma mbili.
Huoni kwamba mnachelewa labda kuitoa Selemani ya wale wazee wakubwa nini imeanza kupoa afu nyinyi ndio mnakuja kutoa ya kwenu, huoni kama hii itaboa kidogo?
Hapo nilipata idea nyuma, Nilipata idea nyuma kufanya kazi za nje, ndo nikaja nikagundua kwamba kitu kilichonipatiaga moyo ni Piskali ya kina Berna.
Ndio.
Sio watu wa humu, ndo kitu kilinipatiaga moyo na kusema kwamba hata nikifanya za Tanzania itakuwa poa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo nikajisikia acha nianze kwanza na Selemani.
Ndio.
Zingine ndo zitafuata.
Ndio.
Yeah.
Sisi tunasema huu tayari, kwa nini imechelewa kutoka kidogo? Tunazoea kwamba ikipita wiki mbili tatu na nyie mnatoa remix yenu au tuseme mnafanya comedy yenu, kitu kama hicho. Kwa nini hii inachelewa sana afu ambayo ni original kama imeanza kupoa hivi?
Ilichelewa sana kwa sababu idea nilipata nyuma kama nilivyoongea.
Ndio.
Niliwaza nyuma, ngoma ishakuwa na muda Selemani yenyewe, nikaipata idea nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna imani tu hata watapokea kwa sababu hawajaona sisi tumefanyeje.
Ndio.
Ya lazima watataka waone tumefanyeje.
Ndio.
Yeah.
Na labda tuzungumzie upande wa Ekomboa Mabwe penyewe, hii ni hapa hapa.
Halo Sid.
Labda kitu gani ambayo mmezingatia?
Vipi? Mzima bado nipo live hapa mdogo wangu. Side mwenyewe hapa amepiga simu sasa sijui kama anatafuta nini. Wapi hiyo? Ah, basi poa, anakuja sasa hivi bado na mimi hapa kuna interview naifanya hapa. Kwa hiyo vipi nitakukuta hapo hapo ama? Ah, chapu nafika sasa hivi tunamaliza. Poa, niko hapa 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 sensa hapa chini ya sensa hapa nafanya interview.
Ikae dogo anakosa adabu.
Eti aje?
Yes, labda tuseme tuzungumzie upande wa Ekomboa Mabwe yenyewe kwanza. Kuna kitu kama hivi hatuelewi, na yenyewe ni hapa nyumbani, lakini mbona na yenyewe kama video yake inatoka kwa uchelewa sana?
Ya video ilichelewa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mdhaifu, niliumwa sana. So wenzangu wakajisikia kwamba waweza wakafanya kitu na wakati na mimi nimeingiza sauti mle.
Ndio.
Kwa tukawa tumecancel, lakini mashabiki wakasema wanaitaka kwa sababu iliwahi kusikika kwenye TV zenu tunaiperform.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wakasema tunaitaka hiyo ngoma video. Kwa ndo tukasaka sasa mashabiki waridhishwe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa upande wa management tunasikia kwamba kwa upande wenu WANYATURU kama imeyumba hivi, labda ina ukweli ndani yake.
Sisi sasa hivi tuna managementiwa na YouTube yetu.
Ndio.
Ya YouTube yetu ndo manager wetu.
Ndio.
Ya kwa hiyo sisi tunafanya kazi vile YouTube inayotulipa.
Ndio.
Yeah.
Kwa YouTube ikifeli na nyie mnafeli kwa muda.
Haiwezi kafeli kwa sababu pale tayari tunawekeza.
Ndio.
Yeah.
Mmewekeza kama shilingi ngapi hivi?
Pale tunawekeza kazi zetu hizi, tukishuti ngoma pale ikiwekezwa ni biashara.
Yes.
Kwa hiyo pale tunahusishana na YouTube.
Ndio. Ndio.
Hali kama hiyo.
Vizuri sana. Na hamna yoyote labda anaweka mkono kwa ajili ya kusupport na vitu kama hivyo?
Ya Omari pale ndo mtu ambaye anatupatiaga support juu na Dogo Sami.
Ndio.
Kama unamfahamu Sami pia na Torres ndo watu ambao wanatujali sana kiupande wa juu.
Ndio.
Ya Torres, Omari na Dogo Sami ndo watu ambao wanatushika mkono sometime.
Ndio.
Yeah.
Tutegemee kuwasikia wale mama manager wenu ambao mnawatajaga kila siku kwenye ngoma zenu, ama kuna mabadiliko fulani?
Wale mameneja mimi nimecancel.
Ndio.
Ya pale kumebakia mmoja Puru, lakini wengine wote nimecancel.
Shida nini labda?
Ya, wale nilicancel kwa sababu muda wao tayari umefika, nishafanya kile ambacho nilikuwa nikitakaga sana kukifanya. Kwa hiyo inatakiwa sasa nifanye mengine, niangalie mbele hapo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Una lipi la kuwaambia makomedian wa hapa nyumbani kutokana na hii kukaa kimya kwa muda mrefu labda?
Makomedian wa hapa mimi nitawaambia tu wao wazidi kukaa kimya hivyo hivyo.
Ndio.
Wakitarajia labda sisi tutawasubiri. Sisi hatupo hapa kusubiri, kila mtu atafuta riziki yake.
Ndio.
Ila kwa kuwapatia ushauri wanatakiwa ng'ang'ane nao kama jinsi ambavyo tunang'ang'ana sisi.
Ndio.
Mimi ni mpambanaji bro, napambana, kwa nitapenda na wao pia wakipambana, kwa sababu wakipambana ndio tutakuwa tupo fresh, lakini wasipopambana mimi hapo siwashauri chochote.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana, na tuseme labda tu asante kwa muda wako na asante kwa kuchagua Sadi TV, labda tukusakie siku njema.
Ya, na mimi pia nimeshukuru sana kwa ujo wenu.
Ndio.
Kama ni uijo.
Okay, vizuri sana. Naitwa Ladi aka Bro Snitch wakishua. Mimi ni mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Mimi ndo yule kijana ambaye mtaani sasa hivi wananiita mwewe mweupe. Asante.